الدعوات، يا رافع الدرجات، يا ولي الحسنات، يا عظيم، يا سامع الأصوات، يا معطي المسؤولات.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Alhaji Hemed Suleiman Abdullah amewataka mashehe, maimamu na walimu wa madrasa kuendelea kuiombea nchi na viongozi wake ili Mwenyezi Mungu atukinge na mabalaa yanayoweza kutokea. Ameyasema hayo kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika dua ya kuliombea taifa iliyofanyika katika Masjid Mushawwal Mwembe Shauri wilaya mjini Unguja.
Fanya jambo kubwa, nami naamini Mwenyezi Mungu atazikubali dua zetu, atazikubali ibada zetu, lakini pia ataendelea kutulinda sisi pamoja na wenzetu na taifa letu kwa ujumla la Tanzania. Ombi langu kwenye eneo hili, mashehe wetu na viongozi wetu wa dini, tuendelee kuwaombea viongozi wetu, tuendelee kuliombea taifa letu, lakini tuendelee kujiombea na sisi wenyewe katika maeneo tofauti. Inawezekana leo Mheshimiwa Mufti ametuita hapa, lakini tukitoka hapa tunaendelea na ibada kwenye maeneo mengine. Basi hili tuendelee kukithirisha maombi, na inshallah siku zote mwenye kuomba Mwenyezi Mungu humkubalia. Ni waombe watukufu wa Islamu na wananchi wote kwa ujumla mnaotusikiliza, kila mmoja anayo nafasi na anayo haki ya kimsingi ya kudumisha amani popote pale alipo, na kamwe tusishawishike kwa namna yoyote ile kuharibu nchi yetu.
Kwa upande wake, Mufti Mkuu wa Zanzibar Alhaji Sheikh Saleh Omar Kaabi amesema Zanzibar inafahamika kuwa ni nchi ya amani na utulivu, hivyo Wazanzibari wanapaswa kuhakikisha wanaitunza na kuidumisha amani na utulivu iliyopo nchini kwa maslahi mapana ya vizazi vya sasa na baadaye.
Kwambieni kwamba sisi tumeirithi kutoka mababu zetu na mababa zetu na sisi wenyewe hali hii, na tunakutakieni nyinyi wenetu na ndugu zetu muendeleze na muitunze amani tulionayo. Leo hapa tumekuja kuomba dua siku ya Jumatatu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe, kwa sababu ipo, aidumishe amani yetu hapa idumu kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua mbalimbali. Na tunajua kwamba Mtume kasema la yarudu alqada illa dua, kama Mwenyezi Mungu kama walivyosema katika dua, katika kuomba hapa mashehe wetu kwamba ikiwa kuna adhabu inashuka mbinguni, Mwenyezi Mungu aikinge. Ikiwa inachimbuka ardhini, Mwenyezi Mungu aikinge. Ikiwa katika hewani, Mwenyezi Mungu aididimize. Na hizi zote inawezekana kwa kupitia kumwomba Mwenyezi Mungu kwa dua.
Naye katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amesema lengo la kufanyika dua hiyo ni kuliombea taifa ili kuepukana na majanga ambayo yanaandaliwa na watu wachache wasiotakia heri taifa la Tanzania.
Lengo ni kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie salama, atujalie amani, atujalie utulivu, lakini pia Mwenyezi Mungu atukinge na kila shari. Na sote tumekuwa ni mashahidi wa yale ambayo yanayoendelea hivi sasa katika taifa letu hili la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Tumekusanyika hapa na Mheshimiwa Mufti ametuambia tufunge, na wengi tumefunga, na dua ya mwenye kufunga hairudishwi. Imani yetu kwamba Mwenyezi Mungu atatutakabalia dua zetu inshallah. Sisi hatuhitaji shari, tunahitaji salama, tunahitaji utulivu, tunahitaji kheri. Ndiyo madhumuni makubwa ya kuwepo hapa.
Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.